Kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa mapenzi na kwa neema zake ameweza kutukutanisha leo katika hadhara hii na kuweza kuangalia vitabu vinasema nini. Ama katika jioni ya leo tumeweza kuchagua mada. Kikao chetu kilipendekeza mada, na miongoni mwa mada ambayo tuliyopendekeza inaonekana mara nyingi Wakristo wanapomkataa Mtume Muhammad, baadhi ya Waislamu wanasema wanamkataa kwa sababu Wakristo dini yao ni ya kizungu, Muhammad ni Mwarabu. Kwa hiyo laiti kama Muhammad angekuwa mzungu, ni dini ya Kiislamu alafu ni mzungu, basi moja kwa moja Wakristo angemkubali. Lakini kwa sababu ni Mwarabu ndiyo wanamkataa. Hayo ni baadhi ya mawazo ya Waislamu. Lakini leo nataka tuangalie kwa nini Mkristo anamkataa Mtume Muhammad. Je, kwa sababu Muhammad ni Mwarabu? Ikiwa kwa hoja Mwarabu, Yesu pia sio Mswahili, sio Mwafrika, ni Mwisraeli. Vipi tumkubali Mwisraeli tumkatae Mwarabu? Kwa hiyo inaonekana tunamkubali Mwisraeli kwa hoja, tunamkataa Mwarabu kwa hoja, si kwa rangi. Sasa katika hilo, ikiwa tunamkataa kwa hoja, kwa hoja gani ambazo tunamkataa? Ndio mnisikilize vizuri hapo. Tunamkataa Muhammad. Inaonekana katika miaka ya 610, miaka hiyo kabla ya Kristo, ilionekana amekuja kudai kuwa yeye ni mtume, akaitangazia dunia kuwa yeye ni mtume, yeye ni nabii. Watu wakasikiliza, wenye kujenga hoja wakajenga, wenye kukubali wakakubali, wenye kukataa wakakataa. Lakini tulipojaribu kuwauliza Waislamu, marafiki zangu hawa kina Mazinge, mara nyingi tunaongea sana. Baada ya kuwauliza wakasema, Muhammad mbona kachaguliwa? Kama vile mnaamini manabii amechaguliwa, na huyu kafanyaje? Kachaguliwa. Baada ya kudai maandiko, ndiyo sasa tatizo likaanzia hapo. Sasa kwa sababu tunamkataa mtume na tukaona kumkataa pembeni si vizuri, lazima tumkatae mbele yao ili labda watatoa maelezo ya kutosha tumkubali. Tukaona tutachagua imada. Tunapoangalia Qur'ani inajaribu kutoa, nitatumia sana Qur'ani. Somo langu litaanza ndani ya Qur'ani. Msomaji,
Ndio.
msomaji,
Ndio.
naam, msomaji anaitwa Ustadhi Yusuf, tutaeleza habari zake baadaye. Nami nimesimama hapa mbele yenu, naitwa Yohana Omari Saidi Kibavu, Mzaramu wa Bagamoyo. Bwana ananifahamu sana, Mlingotini huko kwa Wazaramu. Sasa nataka nianze ndani ya Qur'ani. Msomaji, soma Qur'ani sura ya 22, Suratul Hajj aya 75.
Suratul Haji 22:75 inasema, Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika
Inasemaje? Sikiliza vizuri. Mwenyezi Mungu huchagua, limetumika neno chagua. Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika. Twende.
na miongoni mwa binadamu.
Basi kumbe taratibu za Mungu huwa haokoti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe Mungu huwa haokoti okoti tu mitaani, anasema anachagua. Leo unapomwona malaika Gabrieli, Mungu amemtuma, amemchagua. Unapoona mitume na manabii wamechaguliwa, anasema Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika, na vivyo hivyo huchagua mitume Miongoni mwa wanadamu. Sasa ndio tukajenga hoja. Kama Qur'ani yasema Mwenyezi Mungu huchagua mitume, aya gani Muhammad kachaguliwa? Sasa hapo ndio patakuwa na patashika suruali kuchanika. Au mnasemaje? Pointi kuchaguliwa. Sasa tunaposema pointi kuchaguliwa, msomaji, twende tena na Qur'ani. Sura ya 3, Surat Al-Imran aya ya 33, anasemaje?
Inasema
3:33 Qur'an.
3:33 Qur'ani inasema hakika Mwenyezi
Inasemaje? Hakika Mwenyezi Mungu
Mungu alimchagua Adamu.
sawa alimchagua. Unaona limetumika neno chagua, C H A I D I, chagua. Hakika Mwenyezi Mungu alimchagua. Na ndio maana leo wako Wakristo miongoni mwa watoto wao wanamwita Adam. Waislamu miongoni mwao wako watoto wanaitwa Adam. Hatuna wasiwasi. Leo mtu akisimama hapa akieleza habari za Adam, Mkristo hana wasiwasi, Muislamu hana wasiwasi. Kwa sababu gani? Hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adam. Endelea msomaji.
Inasema alimchagua Adamu
Sawa? Alimchagua Adam, akamchagua na Nuhu
na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu.
na kizazi cha Ibrahimu. Kwa hiyo ndio maana leo akisimama Muislamu hapa akazungumza habari za Nuhu, hakuna debate yote tumejadiliana kuhusu Nuhu toka madibeti yameanza. Hakuna debate ambayo tumejadiliana kuhusu Adam, kwa sababu kumbe Nuhu kachaguliwa. Tunaona Adam kachaguliwa, tuwahoji kuhusu nini sasa? Lakini tukiangalia kwa Muhammad kuna mtihani. Sasa mbali na kuonekana Adam na Nuhu amechaguliwa, msomaji, Quran 3:42 Surati Imran inasemaje?
Ndio inasema nakumbuka malaika waliposema,
Kumbuka malaika waliposema, ewe Mariam, kwa hakika ndiyo.
ewe Mariam, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua.
Rudia tena, kwa hakika, kwa hakika, yani bila wasiwasi, bila ya shaka, ndiyo Mwenyezi Mungu
Inasema na kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua
amekuchagua.
na kukutakasa
Twende na kukutakasa.
na kukutukuza kuliko wanawake wa ulimwengu wote.
Tupe habari wote. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anaelezwa Mariam mama yake Yesu. Kwa sababu gani? Qur'ani nasema amechaguliwa. Na ndiyo maana leo akisimama Muislamu sehemu yoyote akizungumza habari za Mariam, hakuna Mkristo ananyosha mkono kuuliza swali. Hatuna tatizo kuhusu hilo. Akisimama Mkristo akaeleza habari za Mariam, hakuna Muislamu ambaye anaweza kuuliza swali, kwa sababu amechaguliwa. Na ndio maana leo wako Waislamu baadhi ya wanawake wanaitwa Mariam, na wako Wakristo baadhi ya wanawake wanaitwa Mariam. Hatuna tatizo. Kwa sababu gani? Amechaguliwa. Na huyu Qur'ani inamtaja mama yake Yesu kuwa ni mwanamke mbora kuliko mwanamke yeyote aliyewahi kuishi hapa duniani. Na hili Waislamu wanalifahamu vizuri kuliko tunavyolifahamu sisi. Ina maana kwa aya hii, ina maana hata mama yake Muhammad Amina haingii hapo kwa Mariam. Hata wakeze zake Muhammad kina Khadija, haya na wengine ambao aliwaoa baada ya kifo cha Bi Khadija, hawana ubora kuliko mama Mariam ambaye Qur'an namtaja amekuwa bora kuliko wanawake wote duniani. Na kwa nini amekuwa bora kuliko wanawake wote duniani? Tutakwenda kuona katika mada ya pili. Tukimaliza hii tunatundika nyingine. Tutakuja kujua kwa nini Mungu alimfanya mbora akamlinda na dhambi ya aina yote. Kwa sababu gani? Tutakwenda kujua mada ya pili. Sije mnamnielewa nyie watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa bado tuna wasiwasi kuhusu Muhammadi. Tumeangalia Qur'ani. Qur'ani ina juzuu 30. Ina sura 114. Sura ndefu kuliko zote ni sura Bakara, ina aya 286. Na sura fupi kuliko zote ni Asuri, ina aya 3. Lakini katika mfululizo wa sura na aya hizo hatujakutana hata na aya moja inasema ewe Muhammadi tumekuchagua kuwa mtume. Hatujakutana. Bali tunachokikuta ndani ya Qur'ani, Muhammad anajieleza mwenyewe, anajishuhudia mwenyewe kuwa yeye nani? Yeye ni mtume. Sasa swala la kusema yeye ni mtume, mbona wengi tu? Hata katika television ukifungua kuna manabii, kuna mitume wamechaguliwa na Mungu. So wamejichagua wenyewe. Sasa swala la kusema mtu anakuja hapa akasema sema hakika Muhammadi ni mtume, tunataka andiko gani? Kwa sababu unaposema ni mtume tayari ameshaanza kazi. Kashaanza kazi. Sasa tunataka makubaliano ya kazi. Sasa tumemkubali anaanza kazi, tumemchagua. Hapa sasa hatuna wasiwasi, holi zima hilo Kristo tutasilimu, tutakuwa Waislamu kama likipatikana andiko Muhammad amefanya nini?
Mechaguliwa.
Amechaguliwa. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mbali na kuonyesha Mariam kuwa amechaguliwa, hakuna tatizo lolote. Msomaji,
Nipo.
Qur'ani 38, 45, 46.
Hii inaitwa Surati Sadi.
Sura Sadi anasemaje?
Inasema, na wakumbuke waja wetu
Inasemaje? Na wakumbuke waja wetu.
Ibrahim
Sasa Mungu anaanza kuwataja, wakumbuke waja wetu Ibrahimu
na Ishaka na Yakubu, waliokuwa wenye nguvu katika mambo ya dini na busara.
na Ishaqa na Yakobo, waliokuwa wenye nguvu katika mambo ya dini. Twende
Hakika sisi
sasa. Mungu anasema, anatiana nao mkataba, anasema hakika sisi ndiyo
tuliwachagua
tulifanya nini? Tuliwachagua.
kwa lile jambo zuri kabisa.
Ndiyo basi. Kwa hiyo kumbe leo Ibrahim kachaguliwa, na ndio maana hatuna mjadala juu ya Ibrahimu, na ndio maana leo inaonekana Isihaka amechaguliwa, hatuna mjadala kuhusu Isihaka. Lakini kwa Ismaili pia ni utata, lakini la Ismaili naomba tuliacha tulizungumzie leo, tukipata siku Mungu akipenda tutalizungumzia. Lakini pia kuna mushkeli kuchaguliwa kwake. Lakini sana sana mada ya leo, aya gani ndani ya Qur'ani, ndani ya hadithi, tulikubaliana mpaka mahadithi, ndani ya vitabu vya wanazuoni, yani mashehe, Mungu anasema amemchagua Muhammadi kuwa nani? Kuwa mtume. Najua akili za Waislamu, nimekaa nao miaka mingi nawafahamu. Kwa sababu najua akili zao, atakapokuja mwalimu wa Kiislamu hapa atapita mtaa huu, na mimi namsubiri apite hapo. Msomaji, 297
Nipo. 295 nasema,
295 mpaka 97. Hapa lazima apite hapa.
na 297
297 Qur'ani.
inasema, sema sema
Naam. Sema. Sikiliza neno, anaambiwa sema, sema.
sema, anayemfanyia ushinde Jibrili,
Ndio anayemfanyia ushinde Jibril
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume.
ndiye aliyemletea utume.
Mwalimu, narudia hapo.
Rudia.
Sema, anayemfanyia ushinde Jibrili, kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad,
Ndio. Sawa. Asifanye nini?
asiwapelekee Mayahudi
Sasa hapa najua lazima mwalimu wa Kiislamu atapita, na kwa sababu atapita mimi sipashereheshi sasa, na pacha hivyo hivyo, namsubiri apite, tutajuana dakika 15 zijazo, au nipitie sasa hivi.
mtego.
Hapa atapita, Na sehemu nyingine ambaye atapita msomaji, hizi ndio aya ambazo anaweza kutumia kuwababaisha Wakristo.
Nipo.
Na mdahalo huu umeleta kitu cha maana, na ndio maana unaposikia maneno haya ikafikia kufanya maamuzi. Tumeshaelewana, toka polepole, nenda kwa mchungaji, nenda kwa shekhe, atakuongoza sala ya toba, atakupa maelekezo basi. Lakini unaposikia maneno haya, na kusi ndugu yangu, kubali kufanya maamuzi, kubali kubadilika, na Mungu atakusaidia.
Amen.
Usikubali moyo wako kufanya kuwa mgumu. Sasa najua akishatoka katika 297 atakimbilia sehemu nyingine. Qurani 14 Surati Ibrahim 14:43.
14:43
Hapa lazima apite.
inasema 14:43,
Ndiyo inasemaje?
wawe wanakwenda mbio,
Sura ya 14 Surati Ibrahim.
ndio wawe wanakwenda mbio, vichwa juu na macho yao hayapepesi.
Ndiyo. Naam. Sawa. Ukimaliza huko chini anasema na wanasema waliokufuru, wewe si mtume. Sema hakika Mwenyezi Mungu anashuhudia kuwa mimi ni mtume. Sasa aya kama hizo zipo nyingi, lakini aya kama hizo zinaonekana ni mtu ambaye yeyote anaweza akatoka akasema. Hata mimi naweza nikatangaza nikasema mimi ya haya jamani, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nikatoa ishara na miujiza, watu wakafanyeje? Wakaniamini. Lakini mwenye akili timamu atataka mkataba wa mimi na Mungu. Wapi Mungu amenichagua mimi kuwa mtume? Sasa nikionyesha makubaliano hayo basi nakubalika. Lakini mpaka sasa Muhammadi hakuna sehemu kaonyesha makubaliano kuwa yeye kafanya nini, kachaguliwa. Labda mwalimu wa Kiislamu leo atapata aya mpya ya kutufahamisha, jamani, Muhammad kachaguliwa. Akisema hivyo andiko hapa ni maandiko. Leo hii mara nyingi tunapofanya midahalo kama hii tunatumia Injili ya Mathayo, yaani injili zote ni tunazikubali, awe Muislamu awe Mkristo atatoa. Na kwa nini sasa tunakubali wanafunzi 12 wa Yesu? Kwa nini tunawakubali? Na hata Muislamu anaposimama anapojenga hoja anawatumia. Kwa nini? Sababu gani inatufanya tuwakubali? Kwa nini? Msomaji, Luka sura ya 6 aya ya 13.
Nipo. Luka 6 aya ya 13.
6:13, Luka anasemaje?
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Inasema, hata kulipokuwa mchana,
Ndio Yesu anasema hata kulipokuwa mchana,
aliwaita wanafunzi wake,
Yesu aliwaita wanafunzi wake,
akachagua
rudia tena, akachagua na wawili.
12.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo akachagua, na ndio maana akisimama mwalimu wa Kiislamu akimtaja Mathayo atasema soma Mathayo, soma Luka. Mwalimu wa Kikristo ni hivyo hivyo. Hatuna matatizo na watu hawa. Kwa sababu gani? Wamechaguliwa. Lakini tukiangalia kwa Muhammadi, kusema tu kwa yeye ni mtume, anasema kwa yeye ni mtume, tunapotaka kujua wapi kachaguliwa, basi ndipo inakuwa tatizo. Sasa tukaona mada hii tukiisemea pembeni, Waislamu wanaweza kulalamika. Tukasema tutaichagua kwa makusudi, labda usomaji wetu ulikuwa ni mbaya, tumeshindwa kuelewa kupata andiko kachaguliwa. Labda leo wanaweza wakatusaidia likapatikana andiko katika jumba hili. Tukasema tutaichagua imada, Waislamu watufundishe, labda tumeangalia vibaya kwenye kusoma kwetu, watufahamishe aya gani Muhammad amefanyeje, amechaguliwa. Sasa mbali na kuonekana wanafunzi wa Yesu hatuna matatizo nao kwa sababu wamechaguliwa, lakini pia inaonekana Leo Nabii Musa anakubalika. Muislamu anasimama anamwelezea Musa vizuri sana. Na unaona historia ya Musa inavyoelezwa haitofautiani sana na katika Biblia. Si Musa akazaliwa Misri, huku hivyo hivyo. Musa alipofika umri fulani kaua. Qur'ani pia imesema maneno hayo. Labda Musa ni, yani vinakubaliana sana. Kwa hiyo Mkristo hana wasiwasi kuhusu Nabii Musa. Akisimama Muislamu akisema Musa kadha kadha kadha, Mkristo hana matatizo hata kidogo. Akisimama Mkristo akamwelezea Nabii Musa, Muislamu hata kichwa kiume anasema bwana, huyo nabii tunamkubali bwana, hana matatizo. Nabii kwa wana Israeli hana matatizo. Kwa sababu gani hatuna matatizo na Musa? Kitu gani kimetuondolea matatizo? Msomaji, msomaji, 7:144 Qur'an.
Nipo. Nipo. Surat Araf.
7:144 Qur'an.
Akasema Mwenyezi Mungu.
Akasema Mwenyezi Mungu.